Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zizagae maeneo matukufu, maeneo alipolazwa kipenzi chetu na mwalimu wetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mambo mabaya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo ya uzushi yasiyokuwa na asili katika Qur'an, yasiyokuwa na asili katika maneno ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mambo hayo kila siku, uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja mwa sababu zitazompeleka mja katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa tukinge na upotevu, pili atuepushe na moto wa Jahannam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, tulikuwa tunazungumzia kipengele cha adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kawaida, msisahau mada yetu hii nyeti ambayo ni mada ya tarbiyatul islamia, mada ya malezi ya Kiislamu. Na kama gisi tunavyozungumza kila siku, jamii yetu tumefeli upande wa malezi. Jamii yetu upande wa malezi kwa kweli utaona tuko mbali kabisa na gisi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyowalea maswahaba. Na ndiyo maana nikasema ya kwamba si ajabu katika jamii yetu zama zetu hizi ambazo tunazoishi ndanimo, unaweza ukapisha hodi mlangoni katika ua wa Muislamu, baadaye ukakaribishwa. Unapoingia uwani unamkuta mke wa mtu amevaa sengle, amekaa hapo na kikwembe, na labda kubwa zaidi kikwembe hicho amevaa ndanimo nguo moja ya ndani pamoja na kikwembe peke yake. Anakwambia karibu, na yeye anaona ni kawaida. Haya ndiyo malezi ambayo yanapatikana mengi katika jamii yetu hii ya Kiislamu. Na wallahi, na hapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, madama hatujarudi katika mafunzo ya dini, katika kitabu na sunna za mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kila siku sisi tutakuwa nyuma. Madama hatujarudi katika sunna za mtume, tutakuwa nyuma kimaendeleo, tutakuwa nyuma katika kila harakati zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumejiweka mbali na mafunzo na mwenendo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine watukufu Islam, tukasema kwamba adabu ndiyo msingi wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Soma unavyotaka, soma utavyotaka, pasua vichwa, soma hadi kwenye digri kubwa, namna unavyotaka katika kadiri ya elimu yako, madama elimu yako bado haijashindikizwa na adabu, elewa ndugu yangu, uko katika hasara na kila siku uko mwenye kufeli, kwa sababu katika manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume aliwafunza masahaba adabu, na ndiye maana kuna aqwal nyingi za masahaba utasikia wanakwambia ridwanullahi alaihim, kunna nataallamu aladaba, tulikuwa tunajifunza adabu kama gisi mmoja wetu anajifunza sura miongoni mwa sura za Qur'an. Na adabu ya kwanza katika maisha ya mwanadamu, ukitaka uwe na adabu, kwanza ni kuchunga adabu za Mola wako aliyekujalia wewe uwepo baada ya kuwa haukuwepo. Nimetoa mfano nikasema hivi, leo tuko mwaka 2023, mwaka 1920, nadhani sote humu ndani hatukuwepo, na kama walikuwepo hawazidi wawili ama watatu. Jiulize, katika mwaka 1920 ulikuwa wapi wewe kabla hujadhihiri hapa ulimwenguni? Kuna watu walikuwa kabla yako, wewe haujajulikana. Na kujulikana kwako, kudhihiri kwako ulimwenguni, nani ndiye aliyekujalia ujulikane ulimwenguni? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alikujalia ujulikane ulimwengu au katika ulimwengu. Sasa madama Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alikujalia wewe uwepo, na mpaka hivi sasa bado unapumua juu ya mgongo wa ardhi, unakula katika riziki yake, unapumua katika hewa yake, maskini unakanyaga ardhi yake, nguo unazozivaa yeye ndiye aliyekuruzuku nazo. Kumbe huyu aliyekuchunga na kukuleta na hadi sasa bado anakuhifadhi, anastahiki apewe adabu ambayo ni adabu za ukamilifu. Na adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi tutampa adabu Allah subhanahu wa ta'ala? Kumpa adabu Allah subhanahu wa ta'ala ni kuacha maasi, kwa sababu unapofanya madhambi, unapozini na mtoto mwanamke, unaposikia miziki, unapotembea barabarani haukujiheshimu na kuvaa nguo za kukustiri kama kawaida, elewa uko unafanya maasi, na katika kufanya maasi ndiyo kuvunja adabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, tulikuwa tunazungumzia vipengele tofauti vya mtu kulinda adabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Tukafikia katika kipengele ambacho kinasema kwamba at-taubatu wal-inabatu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, kulinda adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanadamu kujitahidi, Muislamu kujitahidi, at-taubatu wal-inabatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia kwa Allah tabaraka wa ta'ala na kurejea kwa Mola wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu, toa muda wako, kaa chini, fikiria toka ulipomwasi Mwenyezi Mungu, kuna faida gani ambayo umeshaipata? Toka ulipoanza uzinifu, faida ipi ambayo Muislamu umeipata? Toka ulipokaa katika kusikiliza miziki, ni ipi faida ambayo ulioipata? Toka ulipokaa ukitembea barabarani kichwa wazi, wewe dada wa Kiislamu unavaa nguo ambazo zinakubana hadi kukusifia maumbile yako, kuna faida gani ambayo umekwisha ipata isipokuwa ni hasara tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watukufu Islam, Muislamu mwenye akili, Muislamu anayemhofu Allah, Muislamu anayetambua ya kwamba hapa duniani tupo leo, Lakini kesho hatutakuwepo, na kwa Allah ndiyo hesabu sote. Ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum takhtalifun. Ila Allahi marji'ukum jami'a, kwa Mola wenu ndiyo mtarejea, kisha Allah atakuhesabu kwa yale mlikuwa mkiikhtilafiana, kisha Allah atakuhesabuni kwa yale ambayo mlikuwa mkiyatenda juu ya mgongo wa ardhi. Sikia anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Mola wetu mkarimu, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Shura aya ya 25, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakubali tauba ya waja wake pindi wanaporejea kwake, wa ya'fu ani sayyi'at. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anakusameheni makosa yote mliyoyatenda. Waheshimiwa watukufu Islam, tizama huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu bado anatubembeleza, anasema Allah katika Quran, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubieni kwa Mola wenu nyote enyi wanadamu, ili mpate kufaulu. Kwa sababu gani Allah anatubembeleza? Kwa kuwa anajua kumuasi Allah mtu unakuwa unajiweka katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema katika suratu Al-Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada al-isti'adha, Mwenyezi Mungu alikuwa anahadisia namna gani waliofanya maasi wakamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakakithiri katika kumuasi. Lakini Allah alipofika hii aya anasema illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Allahu akbar. Tazama huruma wa Allah, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa wale ambao wametubia baada ya kuwa wamefanya maasi, kisha wakaamini, baada ya kuamini, wa amila amalan saliha, na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, Allah anawapa garanti katika maisha yao, anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu atachukua madhambi yao yote ayageuze kuwa mema. Ndugu yangu Muislamu, ni wewe ambaye labda umezini na dada wa Kiislamu, ni wewe ambaye labda ulimteta ndugu yako Muislamu, ni wewe ambaye umejificha ukanywa pombe ukasema hakuna anayekuona, ni wewe ambaye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wameshinda na njaa, wewe ukaingia chumbani ukajikausha ukala. Tizama huruma wa Allah. Mwenyezi Mungu anasema ukitubia taubatan nasuha, Allah atageuza madhambi yako yote hayo uliyoyatenda, kisha yaweke kuwa nini? Ayageuze kuwa thawabu. Hivi Muislamu, kuna huruma zaidi ya huyu? Muislamu, ulidumu katika madhambi, ulikunywa pombe, ulizini, ulikuwa unasengenya watu, unafanya madhambi chungu nzima baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Baada ya kutubu taubatan nasuha, Allah anachukua zile dhambi zako zote, uzinifu uliozini miaka hiyo, maskini ulikuwa mtu wa bwate, wa kwenda kwenye mabwate usiku, ulikuwa mtu wa kuzini na wanawake tofauti, miziki ndio ilikuwa tabia yako. Ukitubu taubatan nasuha, Mwenyezi Mungu atachukua hizi dhambi zako zote azigeuze kuwa thawabu. Watubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hakuna siri ya kufanikisha katika haya maisha tunayoishi duniani isipokuwa ni mtu kutubia na kurejea kwa Mola wako. Wallahi, ukitaka ufanikishe katika hii dunia ambayo tunayoishi, ndugu yangu, wallahi tubia kwa Mwenyezi Mungu na urejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie Mwenyezi Mungu, ni mengi nimekukosea ya Allah, umenistiri. Mwenyezi Mungu, ni mengi nimeyafanya, lakini bado sitara yako inanistiri. Mwenyezi Mungu, ninaacha ya Allah, Allah ninaacha ya Rabbi, Allah ninaacha ya Allah, Mola wangu ninarejea kwako. Tubia taubatan nasuha, ndugu yangu, bado ungali na pumzi. Kuna wakati fursa hii utaitafuta na ili hali kamwe hutoipata tena katika maisha yako. Ni wangapi ndugu zetu Waislamu? Ni wangapi katika ndugu zetu walitutangulia makaburini, maskini wanamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu tupe fursa basi ya uhai walau dakika 2 walau dakika 3, ya Allah turejee duniani, tutatenda yaliyokuwa mazuri. Mola wetu tutatoa sadaka, Mola wetu tutakuwa miongoni mwa waja wema ambao walikuwa wanatubia. Hawaioni hii neema isipokuwa baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, turejee kwa Allah, ndio mpango mzima, na tuache maasi, kwa sababu kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuvunja ile heshima na adabu ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Jambo lingine katika adabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, arraghbatu fima inda Allahi warrahabatu walkhushu'u lahu. Qala jalla wa ala wasifan ba'd anbiyaihi wayad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Waheshimiwa watukufu Islam, katika kuchunga adabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, arraghabatu fima inda Allahi warrahabatu walkhushu'u ilayhi, ni mtu kutaraji yale ambayo yaliyokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe katika itikadi yako unajua hakuna anayeongoza maisha, sote ni abiria, lakini dereva ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayeongoza maisha yetu sote. Ukishatambua hilo, tarajio lako katika maisha yako, usijidhalilishi kwa mwanadamu, usijipendekezi kwa yoyote, jidhalilishe kwa Allah, jipendekeze kwa Allah. Amka usiku, amka usiku wakati wengine wamelala, mwambie Allah, nimeacha usingizi katika wakati mzito, na taraji kwako ndiyo kuna manufaa. Mola wangu ya Allah, niongozee maisha yangu, ya Rabbi, niongozee maisha yangu, ya Allah, niruzuku katika riski zako, na riski hizo utazoniruzuku iwe ni khairi kwangu duniani kadhalika na kesho akhira. Kadhalika warahbatu, ukishataraji kwa Allah uwe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio unaamka usiku kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba kwa unyenyekevu wa kuongozea maisha yako, kisha huku asubuhi unakuwa hauna hofu ya Allah. Lazima uwe na hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu elewa, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hamui watu watatu katika sehemu mkifanya jambo isipokuwa Allah ni wanne wenu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, na wala hamkai watu watano isipokuwa Allah ni wasita wenu. Wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kuntum au aina ma kanu, wala hamui wachache au wengi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja nanyi. Ukishaelewa hivyo utajitahidi kuwa na muokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha katika siri nyingine ya maisha, ndugu yangu Muislamu, tujitahidi kuwa tunaamka kusali hizi sala za usiku. Wallahi, sala za usiku zina siri kubwa kwa wale ambao watadumu katika kusali sala za usiku. Ukidumu katika kuwa naamka usiku saa 8, saa 8 na nusu, saa 9 hadi saa 10 hadi muda wa alfajiri, ule wakati ni wakati bora Wa mtu kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa ta'ala anasema man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'a, yule atanisogelea kwa shibri moja mimi nitamjongelea kwa dhiraa moja, na yule ataye nini jongelea kwa dhiraa moja nitamjongelea kwa nini? Kwa baa moja, kuliko namna alivyonisogelea. Wa man atani yamshi ataituhu harwala, yule ambaye atanisogelea mimi Mola wake akiniomba msamaha, akinililia, akiniomba matatizo yake, akihitaji nimwongozee maisha yake, huku akija ana nini, anatembea kwangu mimi, mimi niko tayari kumkimbilia. Mafhumu ya hii hadithi al-Qudusi bimaana kadiri unavyomsogelea Allah katika kumbembeleza, elewa Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyokusogelea zaidi kuliko hata ulivyomsogelea wewe. Jambo lingine, waheshimiwa watukufu Islam, ukidumu katika nini kusali sala za usiku, lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia maisha yako, lakini inahitaji mtu uwe na subira katika kuamka kusali sala za usiku. Inahitaji mtu uwe na subira, sio fikirie labda utaamka leo na kesho, siku mbili siku tatu, hapo hapo mipango yako iwe sawa, tayari mpango wa Kanada uende Kanada, tayari Mungu akufunulie. Anaweza akakufungulia kweli, lakini mara nyingi kadiri unadumu, kadiri unadumu, itafikia wakati wallahi unaona mambo yote yanakuwa mepesi katika maisha yako. Moja katika wema, katika waja wema amesema ya kwamba nilidumu katika kusali sala ya usiku kiasi cha miaka 20 hadi nikafikia kuonja ladha na utamu wa sala ya nini ya usiku. Kuamka katika kumwabudu Allah kuna ladha na kuna utamu, lakini ni juu letu tuwe na subira na tuzidishe kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumwomba Allah ni lazima, lakini kukujibu yeye Allah subhanahu wa ta'ala sio lazima. Anaweza akakujibu au akakucheleweshea au asikujibu akakujibu kesho akhera, na ukakuta ndio bora zaidi kuliko Allah, kuliko gisi ulivyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala wasifan ba'd anbiyaihi, anawasifu baadhi ya manabii wake akisema wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Waja wema walikuwa wakimlilia Allah, wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala raghaban, kwa kutaraji ya kwamba Allah atawajibu, wa rahaban, na kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wa kanu lana khashi'in, na walikuwa ni wenye kunyenyekea, wakimnyenyekea Rabbul Izzati wal Jalal. Kipengele kingine katika adabu za Allah subhanahu wa ta'ala, at-taslimu lilqada'i walqadar khairihi wa sharrihi, ni mtu kusalimisha na kukubali makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukubali kwamba hakuna lolote ambalo linapatikana katika maisha isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anakadiria. Leo anampa huyu, kesho anamnyima, kesho anamuinua huyu, kesho anamteremsha huyu. Sote tuko hapa, lakini remote ambayo iko nayo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayetuongoza watukufu Islam. Ukishatambua hayo, hauwezi ukapoteza muda wako katika mambo ya upuuzi, eti unakwenda kwa mwanadamu akutazamie maisha yako. Ukishayatambua hayo, Muislamu utakuwa ni mwenye kutulia na utapata tomaanina ya wewe kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea Allah tabaraka wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, kwa sababu maisha yetu yote ambayo tunayo watukufu Islam, anayemiliki ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kuna watu leo wanapoteza muda wao, wako katika mambo ya upuuzi. Watu wanapoteza muda wao, wako katika mambo ambayo yasiyokuwa na faida. Usipotezi muda katika maisha Muda ambao unautumia, elewa ni fursa kubwa. Muda ambao Allah anakupa na anaukupa, elewa hiyo ni bahati kubwa uliozawadiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa ukimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kaa ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kaa ukimsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitekeleza haya, ndugu yangu Muislam, utakuwa katika nini? Katika kulinda adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usimhofu mtu yoyote, hofu yako kubwa iwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemiliki maisha yetu sote binadamu. Wallahi, waheshimiwa watukufu Islam, hizi zama ambazo tumo ndanimo, tuko katika zama nzito, zama ambazo ukiwa navyo utakuwa nao, ukiwa navyo utakuwa nao, lakini vikiondoka na wote wanafanya nini? Wanaondoka. Vikiondoka wote wanaondoka, na wala hautauona ambaye yuko karibu yako. Sasa ukishajua hayo, ndugu yangu, jitahidi kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe unajipendekeza kwa nani? Kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Sikia Mwenyezi Mungu gisi anawasifu manabii walivyokuwa wakijipendekeza kwa Allah, wala walikuwa hawajipendekezi kwa watu. Anasema wayad'una rabbahum au wayad'una na raghaban wa raghaba, walikuwa wakimuomba, wakituomba sisi huku wakitaraji katika dua zao sisi ndio tutakao wajibu, na huku wakituhofu ukweli wa kutuhofu, wakanu lana khashi'in, na walikuwa manabii kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Tunyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujipendekeze kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kama gisi nilivyosema, maisha tunayoishi leo, ukiwa navyo utawaona ni wengi, na ukiwa navyo utakuwa nao. Vikiondoka wallahi wote wataondoka. Na si ajabu mtu ambaye ulikuwa ukimstiri huyo ndo atakuwa wa kwanza kwenda na kusema na kukutangaza. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jipendekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ukifanya matendo ya kheri ukitaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu kadiri unavyoishi nao hauwezi ukawaridhisha mia kwa mia. Jambo lingine watukufu Islam, kukubali makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kukubali makadara ni kutambua kwamba maisha yetu ambayo tunayoishi hapa yote yalipangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikia gisi Mwenyezi Mungu anavyosema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu, kila kitu tumekiumba kwa nini? Kwa kukikadiria, kwa makadara yani. Manake wewe uko hapa duniani, kila kitu kimeshakadiriwa, siku yako ya kuzaliwa, siku yako utayooa, mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa mwisho, siku ambayo ndevu zitakuwa ni mvi, na hadi kufa kwako. Maisha yote ambayo tunayoishi yako chini ya makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhraja Muslim an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Sikia hadithi kutoka kwa Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, anasema sami'tu Rasulullah, anasema ya kwamba nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu akisema kataba Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Mtume anasema ameandika Allah makadara ya viumbe vyote kabla ya kuviumba kwa miaka kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ameandika makadara ya viumbe vyote kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Kabla ya miaka 50,000 Allah hajaumba mbingu na ardhi, tayari maisha yetu sote yalikuwa yameisha nini? Yamekwisha kadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye maana ndugu yangu, tumia nguvu unazotaka, fanya ujanja unaotaka, tumia ushapu ambao unaotaka, akili unazotaka, Lile ambalo Allah amekuandikia kamwe hauwezi ukalipata, hata wakusanyike binadamu na majini waje kukusaidia, wallahi hauwezi ukalipata, kwa sababu Allah hajakuandikia hilo ya kwamba ni lako. Ukishaelewa ndugu yangu makadara ya Allah, moyo wako utatulia na mambo ya maisha hayatakufaza uwe na babaika, hayatakufanza uhangaike. Kweli sheria yetu ya dini yetu tukufu ya Uislamu, Uislamu umetupangia nini? Kutafuta riski, kufanya asbab. Usiache kufanya sababu ya kutafuta riski ukakaa tu ndani kwa kutegemea kwamba riski itakujia. Lakini pamoja na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake anao uwezo wa kumruzuku mwanadamu amekaa zake chini, riski ikamkuta ambapo yuko sawa. Ila usifazi hayo, amka wende ukafanze sababu, kisha tawakkul yako isiwi kwa hicho ambacho ni sababu, iwe kwa yule aliye nini, aliyesababisha hicho ambacho ni nini, ni hiyo sababu. Maana yake tufanye sababu, lakini tusitegemei sababu zetu, tumtegemee mwenye kusababisha hizo sababu ambaye ni Rabbul Izzati wal Jalal. Ila huna, mpaka hapa watukufu Islam, tunakuwa tumezilinda adabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu za Allah subhanahu wa ta'ala zote zilizungukia katika mambo mawili: kuacha maasi na kufanya mema. Ukiacha tu hayo, ukiacha maasi na ukatenda yaliyokuwa mazuri, elewa umelinda adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaingia katika kipengele kingine katika tarbia, tunaingia kipengele cha pili, al-adabu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu kuwa na adabu kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kulinda heshima, kulinda afwan utukufu wake, kulinda heshima yake, kulinda ukubwa wake Rasulul Umma Sayyidu Thaqalaini Muhammadun ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Awjaba Allah ta'ala ala almuslim tawqira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ta'adduba ma'ahu. Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa wanadamu kuweza kulinda tawqira nabii, kumheshimu mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ta'adduba ma'ahu, na mtu kuwa na adabu na mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wal i'timara bi amrihi, na mtu kunyenyekea na kuamuru aliyotuamuru mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wal inzijara binahyihi, na mtu kujiepusha na makatazo yake Rasulul Umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wal iqtidaa bi sunnatihi, na mtu kuiga sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam. Tujitahidi tutembee kama alivyokuwa akitembea mtume sallallahu alayhi wasallam, tuongee kama alivyokuwa akiongea mtume sallallahu alayhi wasallam, tule kama alivyokuwa akila mtume sallallahu alayhi wasallam, tuvae kama alivyokuwa akivaa mtume sallallahu alayhi wasallam, tushikamane na awamir zake na tuache makatazo yake. Haya ndiyo ambayo yanatupasa, na ukiyalinda haya unakuwa umelinda heshima ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Suratul Fath aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqiruhu, ili mpate kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mumwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tu'azziruhu, na mumfanyie nusra Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumfanyia nusra mtume ni mtu kutekeleza yale ambayo mtume alikuwa ndanimo, sawa watukufu Islam, wa tuwaqiruhu, na kumheshimu Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia qul, waambie ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, Muhammad, wambie ikiwa wanampenda Allah kiukweli, fattabi'uni, nifateni mimi, wakufate wewe Muhammad, kwa sababu uliokuja nayo Muhammad yote yanatuelekeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimfata mtume tukawa tunaongea kama alivyokuwa anaongea, tukawa tunakula kama alivyokuwa akila, tukashikamana na yale ambayo alishikamana nayo na tukayaacha yale ambayo aliyetukataza Mtume Muhammad, yuhibbukumullah, wallahi utayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiyapata mapenzi ya Allah ndio mwanzo wa maisha yako kufunguka duniani na akhera. Kwanza Allah anasema yaghfir lakum dhunubakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu na makosa yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma kadhalika na ni mwenye kurehemu. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika katika suratu Al-Imran aya ya 31, Qul ati'u Allaha war-rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Sema ewe Muhammad, waambie ati'u Allaha war-rasul, wamtii Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wamtii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa in tawallaw, ikiwa mtakengeuka mkapinga mkakataa kumfata Allah, mkakataa kumfata mtume, ukajiona ni wewe ni mwenye kutakabar ardhini, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, elewa kwamba Mwenyezi Mungu kamwe hawapendi wale ambao ni wapingaji. Qala Sheikhul Islam, sikia katika maneno yake mazuri Sheikhul Islam anasema inna qiyama almidhati wathanai alayhi wattawqiri lahu sallallahu alayhi wasallam qiyamu ddini kullih wa suqutu dhalika suqutu ddini kullih. Sheikhul Islam anasema katika maneno yake mazuri, inna qiyama almidhati, hakika katika kusimamisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, watawqiri lahu, hakika katika kusimamisha sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam, watawqiri lahu, na kumheshimu mtume sallallahu alayhi wasallam, qiyamu dini kulli, huko ndiyo kusimamisha dini iliyokuwa yote, wa suqutu dhalika suqutu dini kullihi, na kuacha hayo ni kuacha dini yote. Ukiona wewe humuheshimu mtume, hutaki kujifananisha na mtume, huko mbali na yale ambayo mtume ametufunza, elewa umeiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa yote. Wa min madhahiri al-adabi ma'ahu sallallahu alayhi wasallam, na katika udhihirisho wa adabu, kulinda na kuzilinda adabu ambazo ni za mtume sallallahu alayhi wasallam, hubbuhu sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza, watukufu Islam, jitahidi mtume umpende, uwe na mapenzi na mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu amejitoa muhanga, kwa sababu mimi na wewe leo tuupate huyu Uislamu. Amejitolea mengi ambayo hatuwezi tukakaa chini kuyazungumza katika sifa za mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo alikujia nayo mtume shikamaneni nayo, japo utayaona labda haya ni mambo ambayo mbona hayafai kiakili zetu ndogo za binadamu, lakini Allah anakwambia shikamana nayo, kuna siri kubwa. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo alikukatazeni Allah wallahi, na akakukatazeni mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, jiache, yaache ndugu yangu Muislamu, kwa sababu kuyatenda kuna laana na kuna adhabu zilizokuwa kubwa. Na mheshimiwa watukufu Islam, katika madhihirisho au madhihirisho ya kulinda adabu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza tuwe na mapenzi na nani? Na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tumpende, Tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kumpenda Mtume sio midomoni mwetu, matendo yetu yafanane na yale ambayo alituamrisha Mtume, mandhari yako yafanane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ujifananishe na Mtume, vaa nguo fupi, fuga ndevu, kuwa mtu wa kusali sunna kwa wingi, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyotufunza sallallahu alayhi wasallam. Jifananishe na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala usiwi mtu wa bid'a, mtu wa kuzusha yale ambayo hakuyatekeleza sallallahu alayhi wasallam. Wa taqdimu mahabbati ala kulli mahabbatin, wa taqdimu mahabbatihi ala kulli mahabbatin, na mtu kutanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume ndiyo yawe makubwa kuliko mapenzi yote yanayobaki. Hata mahabbati nafsi, hata mapenzi ya wewe kuipenda nafsi yako, mapenzi ya Mtume ndiyo yawe makubwa kuliko unavyojipenda wewe nafsi yako. Fahadha wajibun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, huyu ndiyo wajibu kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anasema sallallahu alayhi wasallam, la yatimu imanu al-abdi illa bihi, haikamiliki imani ya mwanadamu isipokuwa pale atampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Umar radhiyallahu anhu, ya Rasul Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Muhammad, hakika wewe ni kipenzi kwangu kuliko kila kitu isipokuwa tu nafsi yangu. Manake ninakupenda kuliko kila kitu isipokuwa tu nini? Kutoa tu nafsi yangu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsikia Umar anasema haya maneno akasema, la, hapana ewe Umar, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, hauwezi ukawa mwaminifu hadi mimi unipende kuliko hata gisi unavyopenda nafsi yako. Maana yake nafsi yako iko hapa na nafsi ya mtume iko hapa. Nafsi yako usiipendi kama gisi unavyopenda nini nafsi ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na huyu ndiyo mwenendo wa salafu salih, walikuwa wakimpenda mtume sana, na ndiye maana ukisoma jihadi au ghazwatu min ghazawati, soma vita miongoni mwa mavita, utaona masahaba walikuwa wakijitolea, wanaenda kumuhami mtume, anakubali apigwe mishale mpaka kisi nafsi inatoka, lakini mtume sallallahu alayhi wasallama nafsi yake ifanye nini? Ibaki kuishi. Mmoja katika masahaba, kisa maarufu, alioa pakapatikana ghazwatul Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule sahaba, usendi katika vita, wewe ungali mpya katika ndoa, bakia, si tunaenda kupigana. Mtume huruma wake akataka sahaba starehe na mke wake katika kupigana ghazwatul Uhud. Ni vita ambavyo ilikuwa vita vikali sana, ndivyo vita ambavyo vilisababisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafa haenezi idadi ya meno yake katika kinywa. Ndio vita ambavyo mtume alipigwa mshale ukapasua shavu lake, ukavunja jino, ukatoka katika nini, katika kinywa nini, katika kinywa cha nani, cha Rasulu al-Umma Sayyidu Thaqalain. Ni vita ambavyo mtume alipata msisimko uliokuwa mkubwa hadi habari zikazagaa Madina ya kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam tayari amemwitika nani? Amemwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu sahaba hakujali starehe aliyokuwa na starehe na mke wake, alitoka katika kitanda akachukua mpanga, Allahu Akbar, akenda kumuhami mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliingia katika kundi la washirikina, alipigana hadi nafsi Ikanini ikaondoka kwa sababu ya kutafuta nusra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mus'ab ibn Umair, kisa chake ni maarufu. Amejitoa kwa nini? Katika kubewa rayatul Islam, bendera ya la ilaha illa Allah, huku iko na bendera, anapigwa mishale lakini haachi bendera, huku anapigwa mishale wakimlenga Mtume, yeye anakuja, ile mishale yote imenini, imemsibu hadi akaanguka chini akimwitika Rabbul Izzati wal Jalal. Madama hatujawa na mapenzi ya kumpenda Mtume kuliko tunavyojipenda, tuelewe tuko na upungufu katika nini? Katika iman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la ya Umar, hapana ewe Umar, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, hadi unipende kuliko hata unavyojipenda wewe. Faqala lahu Umar, Umar pale pale akasema, fa innahu al'an, hakika hivi sasa ya Rasulullah, wallahi ninaapa mimi Umar kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeinua mbingu na aliyeinua mbingu saba, la anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe hivi Muhammad ninakupenda kuliko hata gisi ninavyojipenda mimi nafsi yangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alana ya Umar, hivi sasa ewe Umar ndio umefikia katika mapenzi makubwa, na ndio Uislamu unatufunza adabu kwa Mtume, kulinda adabu kwa Mtume, tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam sio watu kukaa tunamsifusifu, tumekaa tunatekeleza maulidi, watu wanaimba, wanapika chakula, alikuwa Mtume ana ndevu nyingi sallallahu alayhi, wanakaa wanaimba, alikuwa Muhammad ni mwenye huruma. Alafu kubwa zaidi, si ajabu kamwona yule ambaye anaimba alikuwa Mtume ndevu zake ni nyingi sallallahu alayhi, aliparua ndevu, hana kidevu cheupe, aliacha parshok, alafu anamsifu. Mfano wa hawa watu ni mfano wa mzazi yuko na watoto wawili, kisha alipotaka kumuitika Allah, yule mzazi akawaambia wale watoto, ninakuhusieni mshikamani na mwenendo wangu. Pale pale akamuitika Rabbul Izzati wal Jalal. Wale watoto mmoja akashikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume mwanzo, au yule mzazi mwanzo hadi mwisho. Mwingine akawa tu anamsifu, ikifika siku ya kuzaliwa anamsifu, ikifika ni anapikisha chakula, watu wanakula, wanakaa chini, wanapiga ngoma, wanaangukiana, wanaenda wanarudi. Kati ya hawa wawili nani ndiye aliyeshikamana na nani na wasia wa mzazi wake? Hata akili ya mtoto mdogo atakwambia huyu aliyefata mwenendo wake gisi alivyokuwa 100%, huyu ndo alifata mwenendo wa nani? Wa mzazi wake. Wala si kukaa chini tu mnamsifu sana na ili hali mko mbali na yale ambayo alitufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine watukufu Islam, ta'dhimu sunnatihi wa hadihi sallallahu alayhi wasallam. Tujitahidi tuadhimishe sunna za mtume na tuadhimishe mwenendo wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kuadhimisha sunna za mtume, vaa kanzu ambazo ni fupi, japo ni mtihani katika hii dunia ya leo. Ukidumu katika kuvaa kanzu fupi, wanakwambia tazama yule, tazama ametuvalia kavuka mtoni, tazama. Sawa, lakini hayo yote usijali, wewe baki katika taa ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zidisha kusali sana sala za sunna, zidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yadhkuru rabbahu fi kulli waqtin wa ala kulli hal. Mtume alikuwa anamtaja Mola wake katika wakati wote, anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na katika hali zote alikuwa muda wote akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tujifananishe na nani? Na haya ndio kumheshimu nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mahabbatihi, na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wataslimi likauniha almasdaru thani litashri'i walhadyi warashad, na kusalimisha uwepo wake na kufuata maigizo yake ama kumwiga Mtume na kutambua ya kwamba Qur'ani ama hadithi ndiyo marji yetu sisi Waislamu baada ya nini? Ya Qur'ani, na ndiyo uongofu na nini na huda. Kufata hadithi za Mtume na kufata mwenendo wa Mtume ndiyo uongofu kwetu na nusra yetu sisi. Jambo lingine watukufu Islam, ittiba'u sunnatihi fima amara bihi wanahyi au wanahyu anhu, kufata sunna za Mtume katika yale aliyotuamrisha na kuacha makatazo yaliyotukataza. Waliqtidau bihi, na kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiyo mwenendo wa wema waliotutangulia. Fi kulli saghiratin wa kabiratin, katika kila dogo. Fi kulli saghiratin wa kabiratin, katika kila dogo au kubwa lazima tujifananishe na Rasulul Umma, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fabiqadri ma ta'khudhu min hadyihi alkarim, kadiri unavyochukua mwenendo wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambao ni mwenendo mtukufu, tas'adu fi dunya wal akhirah, ndio kupata furaha duniani na akhera. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume sallallahu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ulikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam uswatun hasanatun, ulikuwa ni mwenendo na ni mfano bora kwa nyinyi binadamu. Binadamu gani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa wale ambao wanataraji ipo siku watakutana na Mola wao na wakataraji ipo siku ya Kiyama watalipwa kwa yote walioyatenda. Wa dhakara Allaha kathira, kisha wakamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Watu hawa kuokoka kwao na kufaulu kwao ni wao kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna watu waliyemheshimu Mtume kama maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Visa viwili vifupi vya kumalizia darsa, tuone namna gani maswahaba walikuwa wanamuheshimu Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Qila lil-Abbas radiyallahu anhu anta akbar am nabii. Aliulizwa Ibn Abbas radiyallahu anhu, hivi ewe Ibn Abbas, huyu ni sahaba mwema wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa, wewe Ibn Abbas, ni wewe mkubwa au Muhammad ndiye mkubwa? Anauliza sahaba mwema. Waheshimiwa watukufu Islam, tizameni masahaba walivyokuwa wakimuheshimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas radhiyallahu an alikuwa ni mkubwa kiumri kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaulizwa, baina yako wewe Ibn Abbas na Muhammadi ni nani mkubwa? Watukufu Islam, ulizo likubwa hilo na lizito. Wewe ni mkubwa kiumri kwa Muhammad, kisha unaulizwa baina yako wewe na Muhammad nani mkubwa? Kama ni wewe ndo unaulizwa hilo ulizo, utalijibu aje? Ukisema wewe ndo mkubwa, kadhalika umejiweka nafasi kubwa ya nani na ukamweka mtume kama ni nani? Ni mdogo, si ndio jamani? Na ukisema kwamba wewe ni mdogo, lakini kiuhakika unakuwa umesema uongo, kwa sababu wewe umezaliwa mbele yake, unamshinda miaka. Huyu sahaba alikuwa anamshinda miaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaulizwa, baina yako wewe na Muhammad Ni nani mkubwa? Tizameni masahaba gisi walikuwa wakimheshimu Mtume Muhammad. Akajibu sahaba akasema, huwa akbaru minni, huwa akbaru minni wa wulidtu qablahu. Allahu akbar. Sahaba akajibu akasema, Muhammad ndiyo mkubwa kwangu, lakini mimi nimezaliwaga mbele yake. Tizama heshima gisi walikuwa na mheshimu Mtume. Muhammad ni mkubwa kwangu mimi, lakini mimi nimezaliwaga mbele yake. Hii ni kuonesha namna gani walikuwa wakimheshimu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.